KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuja kudhalilishwa mbele ya Infantino
Mbele ya rais wa FIFA.
Wa FIFA, rais wa dunia wa mpira.
Dunia imeona pia.
Dunia imeona. Na jana pale waliokuwepo kwenye mkutano wote wakubwa pale, watu wazito walikaa, wote wameshuhudia.
Pengine hiki ambacho kimeonekana na dunia imeona, kama ulivyosema rais wa FIFA ameona Infantino, kitaendelea kuwatafuna ama kitaendelea kuwadidimiza kimatokeo, ama kwa namna moja ama nyingine bado kutaendelea kuwa na mtafaruku kwenye klabu ndani ya uongozi na mashabiki pia.
Simba imeshatafunwa. Amina, Simba imeshatafunwa. Tuwe wa kweli, tusiwe wanafiki. Simba imeshatafunwa na walioitafuna Simba ni viongozi. Sisi washabiki tulipewa mpaka tuzo washabiki bora, lakini sisi pia wenyewe kwa wenyewe hatuelewani.
Mashabiki.
Wengine wanafiki tupu pale. Eti wanaita press, eti dua, eti Albadri.
Albadili.
Hivyo vitu vinasaidia kumuondoa mtu? Au hiyo Albadri yako itasaidia Simba kupata matokeo au Simba kuacha mgogoro? Hiyo Albadri yako hiyo. Tusidanganyane bana. Tusidanganyane. Msitafute vichaka vingine tofauti. Wakati mimi mojawapo nilikuwa nampinga Mangungu na Try Again. Nie mlikuwa na support kwa ajili ya maslahi yenu binafsi, akina GB 64, pasi milioni Kisugu, Shabani huyo huyo mpira pesa. Leo mnakaa eti mnataka kusoma dua. Kwanza someni dua nyie wenyewe kwamba bana tunyoke. Iwe dua upande wenu kwanza. Kwamba tunyoke, tuisemee klabu yetu sehemu ambayo pana matatizo. Sisi tulikuwa nasema sana Amina. Lakini wao walikuwa wanasema ni mnasema viongozi. Leo wamedhihirisha wenyewe. Tena wamedhihirisha, wameona aibu baada ya huyu Mangungu kutoroka kwenye mkutano. Ndo wakasema. Miaka yote mlikuwa wapi? Sasa mnakuja na staili ya dua eti Albadri. Hivyo vitu vinasaidia nini? Mimi hiyo Albadri yani nakipinga hilo swala. Kama tunataka kweli, tunataka tuungane na tuwe kitu kimoja, tuangoe hao viongozi wasaliti.
Si ndio wanasoma Albadili ili kuwaondoa wale ambao wanaihujumu Simba. Yaani wamesema kwamba Albadili inahusika kwa kila mmoja ambaye anaihujumu. Wakataja kwamba kama ni waandishi wa habari, kama ni mashabiki, kama ni mabosi, viongozi, wote na watafuta.
Bana, hamna kitu kitakachofanyika. Hamna Albadri itakayokuta. Albadri labda itawakuta wao wenyewe ambao wao pia wamejumuika katika Simba hapo ilipofika sasa hivi.
Kama na wao wamo.
Sasa unafikiri mimi niseme mimi niko mwazi, Amina, mimi niko mkweli. Watu wengine au katika hao walikuwa wanapigiwa simu kwamba viongozi watetewe. Yani hao viongozi wanampigia simu hao ili watetewe. Leo mnakaa mnasema mambo ya dua, mambo ya Albadri. Mimi sikubaliani na hilo.
Simba inapotea.
Kama tunataka, kama kweli tunaamua tuwe kitu kimoja, tuchukue hatua.
Hiyo hatua ni ipi?
Yani hata tuende kwenye ofisi za Simba pale, tuandamane, tuwaondoe.
Muandamano.
Kwamba hao sisi hatuwataki. Tumeshapotea vya kutosha. Sasa tuseme basi tuungane. Lakini mimi nashukuru kwamba angalau wamerudi, wameelewa tulichokuwa tunaongea sisi.
Wameanza kuelewa.
Na wamerudi, na mimi niko tayari kuungana kwa hatua ya kuwachukulia, sio mambo ya masomo hayo. Tuwachukulie hatua kwamba jamani, tuende hata kule bana, muondokeni, mtu asiingie ofisini pale.
Kwani katiba si ipo?
Kieleweke. Na katiba ipo, mbona hatufuati katiba ipo? Unajua katiba ipo Amina.
Au Albadili kuna sehemu kumeandikwa
Amina, katiba ipo ambayo unamuondoa mtu ambaye humtaki, ambaye kang'ang'ania pale. Lakini kwa nini hayo mambo tusiyafanye? Mnaanza kusoma mambo ya Albadri.
ambayo kwenye katiba hamna.
Hayapo mambo hayo. Tufate kilichopo kwenye katiba kuwaondoa hao. Lakini sio mambo ya kusoma Albadri. Mimi nakataa hiyo. Kingine Amina, kuhusu mwekezaji wetu Mo, mimi leo namtumia mjumbe mzito sana na anisikie sana vizuri sana kwamba Mo, wewe ni mwekezaji wetu. Tunachokuomba katika kabineti yako ya wajumbe wako wa bodi, usiwaweke Friends of Simba. Friends of Simba pia wanaitafuna Simba.
Wenyewe kwa wenyewe pale hamna maelewano.
Kuna shabiki ambaye ni wa kawaida tu hajui haya mambo ya Friends of Simba ambao wamewekwa na tajiri. Labda unaweza ukatutajia hapa ili akajua zaidi hawa Friends of Simba ni akina nani?
Sawa. Umeniuliza kitu kizuri sana. Pengine hata wewe hujazaliwa au umezaliwa ulikuwa mdogo. Friends of Simba ilikuwa kikundi ambacho wakati Simba kiuchumi haiko vizuri, ikaundwa Friends of Simba. Kama Friends of Simba sio kikatiba, ni yani nje ya katiba na uongozi, kwamba yani kama marafiki, ndio maana wakaitwa Friends of Simba. Walikuwepo Magoli, alikuwepo Try Again, alikuwepo Kaburu na wengine. Sasa hao walikuwa na iboost Simba kiuchumi ili Simba hii ifanyikiwe kiuchumi. Sasa hao watu baadaye kusaidia Simba na nini, akaingia sasa mwekezaji Mo. Alivyoingia mwekezaji Mo, hao watu wakaingia kama viongozi katika Simba. Huyu Magori, Try Again, Kaburu walikuwepo katika uongozi wa Simba. Ina maana kwamba Friends of Simba kiuchumi walikuwa wana nguvu
Kipindi hicho.
Kipindi hicho na mpaka sasa hivi, Amina. Na hicho ndio kinachofanyisha wagongane. Kila mtu anataka ajione yeye ndio mkubwa.
Mbona hili kama jipya?
Ndio nakwambia sasa, wewe si umeniuliza kilichokuwa mwanzo mpaka leo. Sasa hao Friends of Simba, kwa mfano tu nikupe mzuri. Juzi Magori wakati anashuka airport akasema kwamba kuna mtu kiongozi ambaye hayupo anachekelea Simba inapofungwa.
Kuna baadhi ya viongozi
Umeelewa? Sasa huyu mtu ambaye hayupo katika kiongozi hakumtaja, ilikuwa wajibu wake sisi tujue wanachama. Je, wewe umefika mpaka hatua ya kusema kwamba kuna mtu anaitafuna Simba, anaihujumu Simba, anachekelea, basi mtaje, mweke hadharani ili sisi wanachama na washabiki tumjue, sisi tudili naye. Lakini katika kusema kwamba alikuwepo na sasa hivi hayupo katika kuwa kiongozi, ni mojawapo Try Again
ambao hawapo katika hao Friends of Simba ambao umewataja mpaka hivi sasa, nafikiri ambaye yupo kwenye uongozi ni Magori peke yake.
ambaye hayupo, ni Magori tu ya. Sasa ndio maana nasema kwamba wanavutana Try Again na Magori kwa sababu wote Friends of Simba. Ndio maana mimi nafika hatua au namshauri Mo kwamba sasa hivi katika bodi yake ya wakurugenzi awaondoe wote waliopo pale Friends of Simba. Yani Friends of Simba wasihusike katika uongozi wa Simba. Unanielewa hapo? Lakini kwamba viongozi wasihusike wa Simba kwa upande wa Friends of Simba, kwa sababu hao Friends of Simba ndo analeta tafaruku, hamna maelewano. Sasa shida sasa hivi Friends of Simba, yani tuna migogoro kila upande.
Kila mahali, yani hamna kutulia.
Friends of Simba shida, upande wa wanachama ndio usiseme, mtu mpaka atoroka kwenye mkutano, kasepa, yani kuna shida kubwa sana Simba, hamna maelewano, Amina. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba Mo awaondoe. Sawa, Babra yupo, Azim Dewji yupo, Swedi Nkwabi pia alikuwa Friends of Simba, lakini mimi namuelewa Swedi Nkwabi, mimi namuelewa sana, nisiwe mnafiki.
Hata Magori naye mlimuelewa wakati ana
Kafanya nini sasa? Alichofanya nini wakati anachaguliwa? Kweli tulimuelewa, lakini sasa hivi mimi binafsi simuelewi. Kwa hiyo hapo inatakiwa kwamba Friends of Simba, hata kama Nkwabi alikuwa Friends of Simba, aondoke pale kwenye yani asiwepo Friends of Simba.
Mwendo unacho una
Kwa sababu nini? Amina anasema hivi, yeye Mo ni mwekezaji, hao watu hawachangii hata senti 5 katika Simba. Kwa nini anawang'ang'ania Friends of Simba hao? Na mimi namuuliza leo Mo, kwa nini unapenda kuwang'ang'ania hao watu? Achana na Friends of Simba. Leo kuna wachezaji wa zamani, Amina, akina Samuel Mogela, George Masatu, Madaraka Selemani, Dua Saidi, Julio, Ambao wanaweza kuwa katika uongozi wa Simba, ambao mimi nasema mimi nimewashuhudia wakati wanacheza mpira, walikuwa wanatolea jasho Simba. Walikuwa wanaitetea nembo ya Simba, walikuwa na uchungu na Simba. Hao watu waingizwe. Kwani hao watu pale bodi ya wakurugenzi ya upande wa Mo au wanachama, nani anachangia klabu? Hamna. Kwa hiyo hao watu kama sio lazima mtu awe na pesa, mwekezaji ndio mwenye pesa, ana hela ambaye anachangia klabu. Sasa hao watu wapewe nafasi hizo, au damu changa waje sasa hivi kuiongoza Simba. Wakati umefika, sio tuangangania hao hao viongozi wa Friends of Simba mwaka nenda miaka rudi. Sasa hivi tubadilike, Mo abadilike naye.
Hapo kwa tajiri Mohamed, umemtaja Julio hapa kama mmoja ya watu ambao unatamani ama unaona wakikaa kwenye uongozi watashika nafasi vizuri. Julio tunafahamu kama ni kocha, lakini pia ni shabiki wa Simba kama mwenyewe anavyojitanabaiisha. Juzi kati ya hapa alinukuliwa akisema kwamba yeye amejitokeza na kujitoa kama shabiki wa Simba na kusema kwamba upande wa tajiri nao una shida, kitu ambacho mashabiki wengi wanashindwa kukizungumza. Pengine wewe unaungana na Julio ama na wewe una tetea upande wa tajiri?
Naungana naye upande wa tajiri, ina maana katika kabineti yake, katika kabineti ndio hayo mimi naongea kwamba kuna watu pale Friends of Simba ambaye Mo amewateua waondolewe katika wajumbe wa bodi, wasiwepo. Kwa sababu kama anaposema kwamba kwa upande wa Mo kuna shida, kweli shida ipo, watu kama hao wapo Friends of Simba ambao ndio wenye matatizo pia. Kwa hiyo watu kama hao Mo awaondoe. Mo achukue maamuzi makali sasa hivi. Imefika hatua tumechoka sisi wanachama kwamba Friends of Simba wote out.
Na wengine Si ndio Albadili inakuja kuwatoa wote.
Wote out. Albadri haitawatoa bana. Albadri itawatoa nini? Sisi leo Friends of Simba tunaweza kuwatoa na Albadri? Albadri inasaidia nini? Hamna yote hilo. Hao wasio wanafiki, Amina. Hao hao.
Kwamba wanawazunguka tu.
Hao hao. Amina, akina GB, akina Kisugu, hao hao. Walikuwa wanatetea viongozi, walikuwa wachawa wao. Leo wanakuja na style ya masomo, wanakuja na style ya Albadri. Mimi sikubaliani nayo.
Ni kama wanawazunguka tu.
Hamna kitu hapo, hamna kitu kilichoongelewa hapo.
Mambo ni yale yale, wanajaribu kuwachezesha.
Mambo ni yale yale tu. Ni yale yale Amina. Mimi nasema sasa hivi Amina, natoa rai moja kubwa sana na litekelezwe. Kama mimi natoa rai kama mwanachama wa Simba kwamba Amina, sasa hivi hata katika katiba, yani tumechoka, tumechoka, tunaumia, tunadhalilishwa. Leo mpaka Ali Kamwe kaniposti bana. Ali Kamwe kaniposti, yani nasikia aibu kwamba yani wanavyotuchezea, yani wanavyotudhalilisha, wanavyotaka wao.
Watakavyo wao.
Leo Amina, hata katika katiba kiingizwe vifungu hivyo ambayo nakuambia kwamba leo kiongozi yoyote akichaguliwa Simba ale kiapo. Ale kiapo. Kama Muislamu ashike msafu, kama Mkristo ashike Biblia, wale kiapo. Alafu mtu ambaye anaihujumu Simba au mtu ambaye anaisaliti Simba wafungwe hata jela. Wafungwe hata jela. Tumechoka Amina, tumechoka. Yaani imekuwa too much sasa hivi. Watu wanaichezea Simba kama toy. Hatutakubali sasa hivi. Tumechoka. Leo Amina, kelele zote tunazopiga hizi, unafikiri nini kimeleta impact gani? Yale yale.
Yale yale.
Kuna kitu kimefanyika?
Kwa bora mkae kimya.
Mangungu kaondoka.
Hajaondoka.
Kaondoka kutokana na uzembe wa nani?
Hajaondoka. Si anasubiri uchaguzi ufike.
Ngoja ni kwa sio uchaguzi Amina, kuna utaratibu ipo kwenye katiba, tukifata tunamtoa.
Sasa kwani mmeshindwa?
Lakini sisi wenyewe hatuna maelewano, wengine wachawa wake. Sasa unamtoa vipi wakati wengine wanatumika pale na yeye?
Kwani machawa wapo wangapi mpaka wanazidi nguvu?
Ndio hiyo, wachawa wapo. Ndio hayo mimi nakwambia kwamba fulani unakaa unataka kusoma Albadri.
Albadri inasaidia nini? Nyokeni kwanza, hebu someni kisomo nyie, Mungu awepeni nafasi nzuri ya kuongelea klabu na kuitetea vizuri. Mimi nimeshukuru kwamba wamerudi, tuwe kitu kimoja sasa. Hayo mambo ya Albadri nini tuachane nayo, tuchukue hatua. Ndio nachotaka mimi. Kwamba je, okay, sasa kama tumeamua kurudi na tumeona kwamba shida zipo, sasa hivi mnaziona, basi sasa hivi tutekeleze sasa. Lakini sio mambo hayo. Hayo mambo ya Albadri haisaidii.
Sawa, shukrani bwana.
Asante.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.